Mama Samia Suluhu Hassan ameshaapishwa rasmi kuwa rais mpya wa Tanzania. Yeye ndiye mwanamke wa kwanza kabisa kushikilia wadhifa huo nchini Tanzania na anatokea visiwani Zanzibar. Watu wengi kwa sasa wana shauku ya kumfahamu zaidi Mama Samia, hasa kuhusu maisha yake binafsi na familia yake. Mama Samia ni mke, mama, bibi, dada na binti katika familia yake. Aliolewa mwaka 1978 akiwa na umri wa miaka 18 na Bwana Hafidh Amir ambaye wakati huo alikuwa afisa wa kilimo, na walijaliwa kupata watoto wanne, watatu wa kiume na mmoja wa kike. Huyu ndiye mume wa Mama Samia, na hapo alikwenda kumlaki mkewe ambaye kwa wakati huo alikuwa mgombea mwenza wa John Magufuli na ulikuwa ni wakati wa kampeni. Hapo alikuwa katika uwanja wa ndege mjini Zanzibar. Na huyo mwingine ni naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar kwa wakati huo, Vuai Ali Vuai. Binti yake pekee Wanu Hafidh Amir alizaliwa mwaka 1982, ni mwakilishi katika Baraza la Wawakilishi Zanzibar ambalo ndio bunge la visiwa hivyo. Naye ana familia na watoto. Kama nilivyokuambia kwamba Mama Samia ni bibi na huyu ni mmoja wa wajukuu zake. Anaitwa Hamiar Amir, mtoto wa mwanawe wa kiume. Hawa maharusi unaowaona pichani ni watoto wake pia. Huyo ni mwanawe wa kiume mara tu baada ya kufunga ndoa. Samia anapenda watoto na mara kadhaa ametumia matukio muhimu kama sherehe za kuzaliwa kwake kujumuika na watoto yatima, na picha hizi zinamwonyesha akiwa na watoto yatima Dodoma wakipata mlo wa pamoja katika siku yake ya kuzaliwa. Tukirudi kwenye historia yake yeye binafsi, Bi Samia Suluhu alizaliwa Januari 27 mwaka 1960 huko visiwani Zanzibar. Alisoma katika shule za msingi za Chawaka iliyopo Unguja, ya Ziwani iliyoko Pemba na Mahonda pia iliyoko Unguja kati ya mwaka 1966 hadi mwaka 1972. Na kisha akasomea masomo ya sekondari Unguja mwaka 1973 hadi mwaka 75 na Lumumba pia iko Unguja mwaka 1976. Alisomea kozi mbalimbali hadi akafikia kupata shahada ya uzamili kutoka Chuo Kikuu cha Marekani.